La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 4, kipindi cha Pasaka, mwaka A, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 44 hadi 52, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 14 aya 7 hadi ya 14. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnanijua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi si yasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnasadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, karibu tutafakari Injili tuliyoisikia hivi punde kwa pamoja. Tafakari yetu itaongozwa na swali la msingi isemayo, je, unafikiri una sababu ya msingi ya kutomwamini Kristo? Ndugu zangu, Injili tuliyoisikia hivi punde ni sehemu ya kwanza ya hotuba ya Yesu katika kuaga wanafunzi wake. Na tunapoongelea wanafunzi wa Yesu ni pamoja na mimi na wewe ambaye tumebatizwa katika Kristo Yesu na kufanywa wafuasi wa Yesu. Ukisoma kuanzia sura ya 13 ya Injili ya Yohane, utagundua utangulizi wa hotuba hii inadokeza juu ya kusalitiwa, kukanwa na zaidi sana kuuawa kwa mwana wa mtu. Ni Yesu mwenyewe alidokeza wazi kwamba saa yake ya kuondoka ulimwenguni na kwenda kwa Baba ulikuwa umefika. Habari hizi ziliwahuzunisha wanafunzi moyoni mwao, kwani Bwana na mwalimu wao anaondoka. Katika hali hiyo walipatwa na wasiwasi na mfadhaiko, na hii ni hali ya kukosa imani. Lakini lengo la Yesu kuzungumza na wanafunzi wake katika karamu ya mwisho ilikuwa si kuwakatisha tamaa, bali kuleta furaha na kuwaridhisha wanafunzi wake kwa kuwaambia kweli yote. Lakini wanafunzi hawakufurahi wala kuridhika. Kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu walishindwa kupokea ukweli. Hili linajidhihirisha pale Yesu alipokuwa anawaaga akisema, sasa nakwenda kuwatayarishieni nafasi, kwani nakwenda kwa Baba. Kimsingi Yesu alikuwa anawafahamisha wazi ili kuimarisha imani yao, sambamba na mambo makuu aliyofanya hapo awali kama vile muujiza wa Kristo Yesu kuwalisha watu zaidi ya 5,000, muujiza wa kutuliza mawimbi ya bahari na ile ya kumfufua Lazaro.
ili tu kuwasaidia waweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu kupitia Mwana, na ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo anapowakumbusha kuwa yeye ni njia, ukweli na uzima, katika ile aya ya 6 anawadai wamwamini yeye aliye sura na mfano kamili wa Mungu asiyeonekana. Ndiyo maana anaanza kwa kuwaambia, ikiwa mnanijua mimi, mnamjua na Baba yangu pia, na tangu sasa mnamjua tena mmekwisha muona. Na baada ya maelezo hayo tunamsikia Filipo akiuliza swali linaloonyesha kweli ameelewa kuwa wanapaswa kumwamini na wana kila sababu ya kuamini katika Kristo, kwani yeye ni njia, ukweli na uzima, na zaidi sana anawaahidi katika kumwamini yeye anawaandalia makao ya mbinguni. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumwamini Kristo. Hatuna sababu ya kutomwamini Kristo kwa sababu ameeleza kila kitu wazi na kwa ukweli wote. Ndiyo kusema Filipo anasema, Bwana, tuonyeshe Baba nasi tutatosheka. Swali hili alilouliza Filipo ni swali ambalo linaonyesha kweli ameelewa na anamwamini Kristo, lakini katika hali ya kibinadamu anataka uhakika zaidi. Hapo tunajifunza kutoka kwa Filipo juu ya imani inayotafuta kuelewa zaidi na zaidi. Na hii ni sifa ya mwanafunzi anayesali na kumwabudu Mungu. Mwaliko wangu kwetu sote, tumwamini Kristo na kumuomba kwa jina lake, ili daima tuwe na hamu ya kutaka kufahamu mambo matakatifu na kuyaishi, ili tupate kufikia ufalme wa mbinguni ambako Baba aliko, Mwana ameenda kutuandalia. Napenda kuhitimisha tafakari hii kwa kutoa shukurani kwako wewe uliye tafakari pamoja nami, Frateri Joel Alphonse Kasmiri wa shirika la wamisionari wa damu ya Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,